Mtazamaji, karibu katika uzinduzi wa tamasha la 28 la utamaduni wa Mzanzibari ambalo kwa siku ya leo limefanyika hapa katika viwanja vya Mau the Dome. Na mgeni rasmi katika tamasha hili ni Waziri wa Vijana, Habari, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Mwita. Tamasha hili liliambatana na matembezi ya vikundi vya utamaduni kutoka maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Baada ya kushuhudia matembezi haya, Katibu Mkuu kutoka katika wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Fatma Rajab, aliweza kutoa utangulizi juu ya tamasha hili na kumkaribisha mgeni rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa maonesho ya bidhaa za kitamaduni ambayo umeshajionea kwenye jukwaa hili la wajasiriamali, lakini pia kuna maonyesho ambayo muda mfupi kutoka hapa utayaona ambayo yatapita mbele yako na kuona vijana wetu hawa ambavyo wamejipanga kukuonesha utamaduni wetu huu wa aina tofauti tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, matukio mengi ya siku ya leo ni pamoja na paredi ya wasanii ambayo umeiona mwenyewe, lakini pia vikundi vya wasanii mbalimbali, mavazi ya kitamaduni, maharusi wa kale na wa sasa, pamoja na Wazanzibari kutoka maeneo tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nichukue fursa hii adhimu kukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii.
Ndugu washiriki na wageni waalikwa, tamasha la mwaka huu ambalo ni la 28 linategemea kufana sana kutokana na kuwepo kwa shughuli na matukio mbalimbali yanayotarajiwa kufanyika kwa upande wa Unguja na Pemba kama ilivyoonekana hapa leo. Hongereni sana sana Wazanzibari wote. Na kitu pekee nilichokipenda hapa ni kuona kwenye maonyesho tumewaalika mpaka ndugu zetu wa Tanzania bara wakiwa na lengo la kuja kutangaza bidhaa zao, lakini kuja kujifunza utamaduni wa Zanzibar. Huo ndio utu na huo ndio uzalendo. Utamaduni oye! Lakini kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa haki na uhuru wa raia hutegemea maadili ya taifa lenyewe. Kauli mbiu hii inaikumbusha na kuitanabahisha jamii kwamba utamaduni ni msingi muhimu wa kuhifadhiwa na kulinda maadili na siri za jamii pamoja na kuweka usawa kwa jamii bila kujali tofauti zao za kisiasa wala za kidini wala za kikabila. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba mimi ndugu Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, leo siku ya Jumanne ya tarehe 19 nimelizindua rasmi tamasha la utamaduni wa Zanzibar la 28. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji, utamaduni ni moja ya alama kubwa katika kila eneo kote ulimwenguni. Hivyo kwa pamoja tuulinde, tuutunze na tuweze kuwafundisha hata watoto wetu kwa faida ya kizazi cha sasa na cha hapo baadaye. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.